Niseme kwamba kuna mambo mengi ambaye waga yanatokea njiani katika safari ya kutafuta kuwa mwombaji mzuri, lakini tu niseme kidogo kwa habari ya maombi kama mambo matatu hivi kwa haraka haraka, alafu baadaye nitasema challenge. Bwana Yesu asifiwe. Tunachoamini kwamba kila mtu aliyeokoka anapaswa kuomba. Anapaswa kuomba kwa sababu ni wajibu ambao Mungu ametupa sisi sote. Na ili uweze kuomba maombi yenye matokeo ni lazima ufahamu mambo matatu. Watu wengi tumekuwa tukiomba, tuna mahitaji mengi, lakini swali ni kwamba yale ambayo umeomba yamejibiwa mpaka leo? Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ufahamu mambo matatu ili maombi yako yaweze kuleta matokeo. Jambo la kwanza, unatakiwa ufahamu nini maana ya maombi. Jambo la pili, unatakiwa ufahamu kwa nini tuombe, sababu zipi za kuomba. Na jambo la tatu, unatakiwa ufahamu techniques, kwamba ni namna gani uombe ili uweze kupata majibu. Kwa haraka haraka, maombi maana yake ni mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Na kama ni mahusiano, sawa na vile ambavyo wewe unaongea na mtu au mzazi, ukimwomba mtu pale ni uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi tumekosea maombi tukajua la kwamba labda ukipeleka mahitaji ndio kuomba. No, wakati mwingine unatakiwa uende mbele za Mungu tu kumsifu, kumshukuru. Kwa cha msingi sana maombi ni mahusiano. Na kama ni mahusiano, msingi wa uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu ni moja tu, utakatifu. Mtu asipokuwa mtakatifu, hata yale anayoomba yote yanakuwa ni kelele. Bwana Yesu asifiwe. Ila jambo la pili, kwa nini tuombe? Kuna sababu nyingi, lakini nitaje mbili. Cha kwanza ni agizo, tumeagizwa na Yesu kuomba bila kukata tamaa. Cha pili, mambo mengine hayawezi kuwezekana katika dunia hii pasipo kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, techniques, jinsi gani uombe ili uweze kupata majibu. La kwanza kabisa, unapoingia kwenye maombi, hakikisha huna dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya kitu kinachozuia maombi kwa kiasi kikubwa ni inaitwa unconfessed sin, yani dhambi isiyotubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mbele za Mungu ukiwa na dhambi yoyote ile, kama hujaitubu, Mungu hajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo mengi mengi ambayo yanahitaji ili uweze kuomba, kuomba bila kukata tamaa, kuweka sadaka wakati ukiwa unamuomba Mungu, lakini pia ukiwa umeelekea mbele za Mungu, uombe ukiwa umeuelekeza moyo wote jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza akaenda mbele za Mungu mjanja mjanja. Yaani ukienda mbele za Mungu ukiwa mjanja mjanja, unamwambia Mungu, naomba unisaidie, unajua mimi ni mdhaifu. Yaani maneno mengi unampindisha pindisha Mungu. Kama umekosea, kama unaona ya kwamba una udhaifu, mwambie tu Mungu, mimi ni muongo, naomba Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini challenge ambazo wakati mwingine huwa zinatokea kwenye safari ya kuwa mwombaji mzuri, hata sisi hatujafika, nadhani tupo kwenye level ya 1% kwenye 100, bado tunatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Challenge ya kwanza ni kwamba mwili haupendi kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ni kweli kabisa. Hamna mtu ambaye anaweza akasema ya kwamba mimi nafurahia tu kuacha kula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwili haupendi kufunga. Ili kwamba uweze kulazimisha sasa mwili kufunga, ni lazima ndani uwe na Roho Mtakatifu. Challenges zote za maombi ikiwemo mwili haupendi kufunga, wakati mwingine tu kutukana na watu. Najua unaweza ukafunga sana ikafikia sehemu mpaka watu wakakukataa. Nimewahi kufunga mpaka nikakaliwa kikao nifukuzwe nyumbani na baba yangu mzazi ambaye ni mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa challenge zipo nyingi. Kitakachokusaidia ni Roho Mtakatifu ndani yako. Ukiwa na Roho Mtakatifu utashinda challenge. Wakati mwingine kukata tamaa. Unajua unaweza ukaomba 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 halitokei, mwisho wa siku ukakata tamaa. Kitakachokufanya usikate tamaa ni Roho Mtakatifu ndani yako. Tafuta kujazwa Roho Mtakatifu, challenge zote utashinda. Nashukuru Mungu.
Amen.